Kuna habari nzito sana nataka nikupe.
Habari gani?
Kwanza upo kwako?
Hapana, sipo kwangu.
Najua upo kwako, ila sio swala. Sasa jambo ni hili.
Aha.
Kuna muda nilikuwa doria maeneo ya hapo kwako. Sasa nikamwona bi mkubwa mmoja anatoka humo ndani kwako. Sijui unamfahamu?
Alijitambulisha kama ni mtu wa usafi.
I say, huyo bibi mimi namfahamu. Ni msambazaji mkubwa sana wa madawa kulevya kipindi mimi ni askari. Tulipambana naye sana na ana kesi nyingi mno. Kwa hiyo sijui ametoka ndani kwako kufanya nini. Ila kama ana ukaribu na mkeo, kuwa naye makini.
Niligundua hilo niliposhika viganja vyake, ila sikuwa na uthibitisho. But nitalifanyia kazi hilo, maana nimeona na ukaribu na mke wangu, na pia mke wangu sizielewi nyendo zake.
Da, I say, huyo sio mtu wa kuwa naye karibu, na kama yupo karibu na mkeo, basi anza kumchunguza mkeo.
Sawa, nimeelewa.
Poa.
Kuna kitu hakiko sawa kwako binti yangu.
Baba, niwe sawa nisiwe sawa, wewe kuhusu. Naomba uende nyumbani. We mzee, ni kitu gani unaelewi? Hem, twende nikusindikize. Twende, twende, twende. Nyanyuka, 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 twende, twende, twende.
Kwa jinsi walivyokaa kujadili na jinsi ambavyo yule bibi alishtuka kuniona, maana yake ni kwamba wana mpango mkakati. Ngoja niwe na subira ili nione mpango wao.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi.
Inabidi niache kila kitu ili nijue hatima ya hili swala kwanza.
Ipo siku nitapata amani.
Master, tushamfikisha hapa chimbo. Kwa hiyo vipi, unakuja saa ngapi?
Sasa hivi muda umeshakwenda. Endeleeni kumshikilia, mimi nitakuja kesho asubuhi.
Sawa master.
Ila hakikisheni mnapata hiyo memory card.
Ah, usijali master, limeisha hilo.
Huu usiku wa leo utatosha kujua kila kitu, mbivu na mbichi, vyote vitajulikana. Umeniharibia mke wangu. Sasa leo nakuua.
Akwino, acha.
Hastahili kuwa hai huyu kwa maslahi mapana ya taifa.
Hapana, una kesi ya mauaji na bado hujasoma. Usitafute majanga mengine. Acha. Niachie au nitamkabidhi kwenye vyombo vya sheria, maana hata hivyo ni mhalifu.
Okay, ila wacha nimpe dozi kidogo ili asije akanisahau katika maisha yake yote.
We, twende huko.
Jamani, kwa nini mmepita wapi? Mbona mimi sijawaona?
Wewe, toka.
Hapana, lazima niulize, mimi ndo mlinzi wa hapa. Mmepitaje pitaje hapa? Au nyinyi ni wachawi? Jamani, wachawi!
Ah, mwachie wewe.
Wamekimbia ise.
Usijali Muli, wamekukimbia wewe, ila hawajakimbia mkono wangu. Nina uwezo wa kuwashika.
Ila Akwino, una vita ngumu sana.
Sio ngumu tena, kwa sababu najua napambana na nani. Wewe usijisikie vibaya, kazi uliyoifanya ni kubwa mno Muli, unastahili saluti yangu.
Fresh, basi tuendelee kupambana.
Yes, aluta continua.
Ne, tajiri, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Humu ndani siku hizi watu wanaingia kichawi. Sasa mimi nilikuwa na shauri, ni bora tutafute kinga ya mganga, kwa sababu haiwezekani watu wawili waingie humu ndani warudi.
na watoke bila mimi kuwaona.
Ni sahihi. Mimi ninayo dawa ambayo itasababisha siku nyingine wakiwa wanakuja wewe unawaona.
We, kweli?
Ya, sogea karibu nikupe.
Nitashukuru sana bosi wangu, maana hapo wananifanya nionekane mlinzi mzembe mzembe.
Nisamehe mume wangu, najua mimi hapa.
Say no more, mke wangu. Siko hapa kuhukumu kwa ulioyapitia. Uraibu wa madawa ya kulevya ni tatizo linaloweza kutibika. Hivyo niko tayari kusimama na wewe katika safari ya kuacha.
Sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.
E bwana, wanasemaga mjumbe hauawi, na sisi kama wajumbe tumetumwa na Chris Bando tuwaambie kuwa yuko pamoja na ninyi kwenye vipindi vyote, kwenye shida, na kuhakikisha kila mwenye laini ya Halotel ni
kwenye raha, mpaka Maka, Sasa basi, kama una line ya Halotel, mtafuti Chris Bando akususie GB za mwezi mzima kwa gharama nafuu mno.
mwendo wa kuteleza tu. Sifa ya Chris Bando bwana ni uaminifu. Unamtumia kwanza pesa, kisha anakuunganisha GB na unamtumia katika lipa namba zake hizi hapa. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kumtumia pesa unatakiwa umtumie message ya uthibitisho katika WhatsApp namba yake au uwasiliane naye kupitia namba hizi hapa. Sasa Chris Bando ana namba 4 za mawasiliano, ila sisi kwa leo tutakutajia mbili tu: 0766 58 65 27
au 0615 754303.
Chris Bando, bei kitonga.
Pumbavu, unakoloma unafikiria upo kwako hapa? Amka, kumekucha.
Halo master, tumfanye nini huyu mtu? Maana amemeza memory card na hadi sasa hivi hatujafanya maamuzi yoyote, tunasubiria kusikia kutoka kwako.
Niko njiani nakuja. Hiyo memory card ataitema tu, msijali. Ila kabla sijafika, mfundisheni kuwa na adabu kwanza.
Sawa master. Wewe Kichogo, ni vyema ukatoa hiyo memory card kabla master hajaja hapa, maana atakachokufanya utajuta maisha yako yote.
Nasema hivi, memory card mimi si wapi. Labda mnipige, mniue, mnifanyie operation. Ila at least nitakuwa nimekufa na utajiri wangu tumboni.
Okay.
Nasema hivi, mnipige, mniue, ila memory card sitoi. Labda mnipasue tumbo.
Hey, stop. Kwa nini unakuwa mkorofi?
Nimesema memory card sitoi. Labda mnipige, mniue, mnipasue tumbo.
Mimi sijakuuliza kama memory card unatoa au hautoi, kwa sababu najua kwamba hutoi. Nimekuuliza kwa nini unakuwa mkorofi?
Sijui.
Okay, vijana, twendeni.
Master, kuna nini? Mbona kichwa kinauma?
Hata mimi pia nasikia kinauma kichwa.
Dante, nimekuja kukusaidia
Kukutoa mikononi mwa hawa watu wabaya, sababu wamenifanyia ubaya, hivyo na kisasi nao, ni lazima nikusaidie.
Aise, nisaidie, nitashukuru sana.
Wewe unaongea na nani?
Siongei na mtu mimi.
Hawa wanioni, ila wewe wanakuona. Ngoja nikusaidie ili na wewe wasikuone.
Aise, nitashukuru sana.
Wewe una kichaa?
Itakuwa amechanganyikiwa.
Usio unaongea Dante mpaka nikufanyie dawa.
Oh, mbona Dante hayupo pale?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Usijali, hawa hawakuoni.
Eti?
Eh. Twende.
Aise, asante sana. Hata sijui nikulipe nini mganga.
Usijali, mimi sihitaji malipo. Nilichokifanya ni kisasi kwa ajili ya wale mabwana.
Asante sana. Wamenitesa sana mbwa wale. Sasa hivi ni zamu yao.
Sawa, kuna dawa nataka nikupe. Hizi dawa ukisha kunywa watakutafuta maisha yao yote, hawatokuona, kama jinsi nilivyokuonesha mfano pale.
Hiyo safi, hiyo safi mno. Ukinipa hizo dawa, haki ya Mungu watajuta. Nitawaendesha ninavyotaka mimi, kwa sababu wanakuwa hawanioni. Nataka wakinitafuta wahahe kama mbwa.
Usijali, Hilo ni jambo dogo sana kwangu mimi Kim. Hapa umefika. Kunywa hii. Kunywa na hii. Malizia na hii.
Mganga, mbona kama anahisi kuharisha?
Hapo dawa ndo inafanya kazi. Natumaini nimemaliza kazi yenu.
Yes, umefanya kazi nzuri sana. Hongera sana. Keep it up.
Jamani, mie naharisha nahala.
Kunya humo.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni Niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.